Ni Jumanne nyingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Maisha na Muziki kupitia hapa Jugo Media. Tunapokutana tena tukiwa na mgeni mwingine ambaye ni mwanamuziki ambaye atatupa historia yake ya muziki mtakatifu mpaka hivi alivyo leo. Utakuwa nami Ibrahim Gores ambaye nitakuwa na kuongoza katika kipindi hiki. Nikukaribisha sana na nikusihi usiondoke katika TV yako. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, karibu sana katika kipindi chetu.
Milele amina. Asante sana, asante sana,
Kwanza nikupongeze kwa utume unaofanya. Ni wachache sana siku hizi ambao wanajiingiza katika muziki mtakatifu. Hongera sana.
asante sana,
Labda kwa kuanza kabisa kipindi chetu, watazamaji wangependa kukufahamu, leo tupo na nani katika kipindi hiki?
asante. Mimi naitwa Edwin Alto Komba. Niko hapa Mwanza kwa sasa, lakini ni mwenyeji wa Songea, japo nimeishi kanda ya Ziwa kwa miaka mingi. Nimezaliwa mwaka 1963 tarehe 27 ya mwezi wa tatu. Ni Mkatoliki na niko na maisha ya ndoa, nina mke na watoto watatu, na hivi ninavyozungumza, itakapofika tarehe 27 ya mwezi huu wa pili tutakuwa tumetimiza miaka 30 katika sakramenti ya ndoa. Kwa kifupi ni hivyo.
Naam, labda kwanza nikupongeze maana miaka 30 bana sio jambo la kitoto.
Kweli kabisa.
Siku hizi imeonekana familia, ndoa ina mwaka mmoja ndoa imeisha. Ni wewe kudumu.
Ni kweli.
Mungu aendelee kukuongoza zaidi na zaidi uweze kufikia miaka 50, 75 mpaka 100.
Sawa sawa.
Labda pia watu wangependa kufahamu safari yako ya elimu sasa ilikuwaje mpaka tangu ulivyozaliwa mpaka sasa.
Nilimaliza darasa la saba mwaka 1979. Mimi nimemaliza elimu ya msingi darasa la saba mwaka 1979 na nilimaliza elimu ya sekondari mwaka 1983, lakini pia nilipata nafasi ya kujifunza masuala ya umeme, na nilipohitimu nilipata pia katika miaka ya baadaye nilipata nafasi pia ya kujifunza mambo ya kompyuta pamoja na electronics ambapo nina diploma katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Na je, sasa pamoja na majukumu yote hayo tunafahamu wewe pia ni mwanamuziki na hasa mwanamuziki mtakatifu. Je, ratiba yako sasa ya siku ipoje? Umeigawanyaje katika kutimiza majukumu ya kila siku na pia majukumu ya muziki mtakatifu?
Kwanza mimi ni mwajiriwa wa serikali, ninafanya kazi VETA kama mwalimu ninayefundisha hao vijana wanaosoma umeme na wale wanaosoma electronics pamoja na mambo ya kompyuta. Na ratiba yangu kwa kweli, Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi lazima niwe kazini walao mpaka ile mida ya kazi ambayo ni saa 9, na wakati mwingine kuna siku ambazo napitiliza hata mpaka saa 12. Lakini ninajitahidi kupata nafasi kila siku ya kufanya mazoezi kanisani. Najitahidi kupata nafasi ya kuja mazoezini na ninashiriki na wenzangu. Na karibu kila Jumapili pia napata nafasi ya kuja kanisani. Kwa hivi kazi zangu hazijanibana vile kiasi cha kunifanya labda nisipate hata nafasi ndogo ya kushiriki katika shughuli za kanisa.
Naam, na sasa maisha yako ya muziki unayaishije sasa ukijumlisha na shughuli zote hizo?
Ninamudu kufanya yale ambayo ninatamani kuyafanya. Kama ni kuimba, ninakuja kuimba na ninashiriki katika kwaya kama kawaida, na kama ni kutunga, ninapata muda mara nyingi nikiwa nyumbani, nikiwa nimetulia, saa zikiwa zimeenda, kwa sababu sina nafasi pale katikati wakati wa mchana, lakini saa za usiku, jioni napata nafasi. Mara chache sana mchana naweza kupata nafasi, labda Jumamosi au Jumapili baada ya shughuli za ibada.
Safi kabisa.